Chapie mikono.
Why can't you clap for them?
Ninataka kwanza kisha mutanirudilia.
I just want to say that you will repeat after me.
Kila mtu atainua mkono ya kuume wake
Each person will raise his right hand
na utie Biblia yako hapa kwa kifua.
and you put your Bible on your chest.
Hiyo ndi ndani ya Waefeso sura 6
That is in the book of Ephesians 6,
mstari wa 14 mpaka wa 17.
24 up to 27. Even
Mtarudia kisha mimi. Mtarudilia kisha mimi.
7 up to... Yeah. You'll go back, you'll repeat after me.
Kwa hiyo nasimama imara, nikiwa nimejifunga kweli kiunoni na kuvaa diri ya haki kifuani, na miguu yangu ifungwe utayari tuupatao kwa injili ya imani. Zaidi ya haya yote, natwaa ngao ya imani, ili niweze kuizima mishale yote ya moto yenye moto ya muovu shetani. Nimevaa chapeo ya wokovu na kuchukua upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Nakubali kuchunga imani mpaka mwisho wa dunia. Nakubali kutii neno la Mungu kuliko mawazo ya dunia hii. Sitabadili neno la Mungu. Nitalihubiri jinsi liandikivyo, limeandikwa ndani ya Biblia. Amen. Tunahitaji murudie mkae.
We are requesting you to go back to your place.
Tunataka kwenda kupaka mafuta.
We are going to anoint.
Diakre atabakia hapa, njoo tutanjia hapa.
We are going to start with the deacon. He's Kiza Bitwenge.
Naye tunaenda kumpaka mafuta ya
We are going to anoint him
budiakone.
of usher or deacons.
Maana ya diakone inatoka ndani ya Kigiriki diakonos.
The meaning of deacons comes from Greek, which said deacon.
Maana yake ni kusema mtu anayetumika kazi, anayetumika shemasi.
That means the meaning of deacons is the person who does the work in the church.
Unajua nani mwenye anajua mwenye alikuwa anafanya udiakone mu wanafunzi wa Yesu?
Who knows the person who was doing ushering or the deacon, who was a deacon in the disciples of Jesus?
Mwenye alikuwa wanafunzi wa Yesu wakati Yesu alikuwa angali
Who was among the disciples of Jesus?
ni Yuda.
Judah.
Yuda alikuwa anaweka pesa, alikuwa anashughulikia na mambo ya finance, administration de l'église.
Judah was the one taking care of money And everything which concerns the church.
Wakati Yuda alikufa,
When Judah died,
munakumbuka mwenye alimgomboa?
do you know who took over him?
Matias. Matias ndio mwenye alimgomboa Yuda.
Matthias.
Biblia inasema ya kwamba alipomgomboa ilikuwa walifanya kura entre Joseph na Matias, bakaomba.
The Bible says that after that they did the gamble.
Tulikuwa na muda ya kuomba na hawa kufunga na kuomba.
They did a gamble, and who is to be ordained for that? The oil of the Holy Spirit.
Tutasimama sisi wote.
We're gonna all stand.
Ninapomaliza kumwombea,
When I finish to pray for him,
nitaonore wapastere wenyewe wako hapa
I will honor the pastors who are at this place.
kwa mwisho, wakati tunamaliza operation tuko nafanya kanisa,
At the last, when we finish the things of the operation that we are doing,
kwa sababu hii mikono hii
because these hands
iko mikono ya baraka,
is the hands of blessings.
muko connection ya Mungu.
There is a connection with God.
Sasa siwezi kubali mtu mwingine akimtilia mkono.
I can't accept anybody to come and touch.
Mimi ndio niko na droit ya kumtilia mkono sahihi.
I have the right to put the hands on him.
Mungu, tunamuombea huyu, tunamutia mikononi mwako. Tunajua ya kwamba kazi haiko fasile. Tunataka Bwana umutawale, umusaidie aendapo atokapo, Bwana afanye kazi yako gizi naofaa. Maadui wanapoinuka juu yake, Bwana uwe mshindi kwake. Tunamwombea Bwana Roho Mtakatifu ushuke juu yake, mafuta ya ajabu ishuke juu yake, mkono wako wa ajabu utawale maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inua mikono yako juu.
Lift your hands.
Roho Mtakatifu uwe msaada kwake anapofanya kazi, haifai kwa hekima. Damu yako mfunike usiku kama na mchana, umshindanie na mavita. Bwana umsaidia kutumikie hata vita viinuke namna gani, wakati unaofaa na wakati usiofaa, asimame ndani ya kazi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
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 Naweza enda ikaa.
You can be seated.
Tunaenda ita
Husband and wife,
lakini ako na karama yake.
but she can have her own talent or gift.
Sitamforce ajikaze ahubiri na vitambaa ya mweupe kwa kichwa.
We told them to bring the white garments.
Kanisa letu tunaamini ya kwamba katika maombi wa mama wanavaa vitambaa.
We believe in this church that in the prayer women have to cover their heads.
Na hawa tumewaombea, tumewaambia wachunge siri za kanisa.
And we really requested for them to take care of the church secrets.
Hawa ndio macho ya kanisa.
These are the eyes of church.
Wakipata ujumbe hawaisema hadharani ovyo ovyo, hapana, tumewafunza.
If they get the message, so they don't speak it out.
Wengine wanapata mandoto,
Those others get dreams.
wengine wanapata ujumbe hadharani,
Others get different prophecies and other things.
lakini tunaifanya wakati tunaifanya muhali ya utaratibu.
So, but we do it in the polite and
Pige magoti. Baba, katika jina la Yesu tunawaombea waimbaji hawa, tunawapakaa mafuta, tunaomba Roho Mtakatifu kuwajaza tena zaidi, kuwafungua macho ya kiroho, kuwafungua masikio ya kiroho. Bwana, wapatie tena singa ya ajabu ya kusimulia na wewe, ya kufunuliwa siri za kanisa.
Bwana uwapatie hawa njo wa customer service wa mkanisa, wanapo receive makoro, Bwana wakuwe na hekima ya kurepondre kwa hizo makoro, na wakuwe na hekima ya kujua kupana ujumbe, ya kujua kusema, kwa sababu siku hizi maunabii zinavunja kanisa, maunabii watu hawaelewe. Lakini Bwana, haiko huduma ambayo tunaweza kuexclude ndani ya kanisa, kwa sababu kanisa ikitembea bila Roho Mtakatifu, bila sauti, ni kama vipofu. Bwana, tunaomba kanisa la Philadelphia, asante kutubariki na hawa wajakazi, tunawaombea uwajaze na kuwapaka mafuta kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Tunaenda kuombea baevangeliste wawili, Mashauri na Gerard.
We are going to pray for two evangelists, Mashauri and Gerard.
Ukiona kanisa letu ni kwamba tunafunza watu wetu
If you see our church, we try to teach our people.
wa mingi gisi walikuja hawakujua hata kuhubiri, lakini sasa wakihubiri hapa
We didn't know to preach. Now, if they can stand and preach,
utasikia mafuta.
you will feel the anointing.
Haleluya, utasikia nguvu za Mungu.
Amen. You will feel the presence of God.
Niliwafundisha juu ya evangeliste gisi anapasha kuwa.
I taught them on how the evangelist should be.
Evangeliste inapasha kuwa na kanisa.
The evangelist should have the church.
Hapana kwenda huku nje. Sasa ni evangeliste international alikwake.
An evangelist should have a church, not like you go outside and start saying, I'm an international evangelist.
Unaenda nje unaleta Wakristo mkanisa,
An evangelist should go outside and bring people inside the church.
na evangeliste anatokaka na barua ya pasteri.
And the evangelist goes out with the pastor's letter.
Hapana ba evangeliste unawashtukia tu mkanisa fulani, alishashukia tu pale. Hapana.
An evangelist should not appear just in church.
Siwaone kwanza kuhangaika makanisa bila barua ya mapasteri.
And you don't just go going around in the churches without pastor's letters.
Mapasteri wataanza kuuliza barua ya mchungaji yako kwa wapi?
The pastors will be requesting, where is your pastor's letter?
Amen.
Amen.
Mupige magoti ya situ.
Just kneel down.
Mutapanda milima na mabonde, ishara na miujiza zitafuatana nanyi. Mtaombea wagonjwa watapona, mutakanyaka nyoka na nge hazitawazulu, mutahubiri injili mpaka mpaka, hamutakuwa na mpaka. Mutatembea katika dunia mzima kuhubiri injili. Musiwe na woga, Bwana atakuwa nanyi, atatembea nanyi. Baraka za Mungu zitatembea nanyi. Upako wa ajabu uwafate maishani mwenu mote. Neno la Mungu likae ndani ya kinywa chenu. Mubatize, mulete watu kanisani na ufalme wa Mungu ujae, kwa sababu mutakuwa mumejenga ufalme na mutakuwa mumefanya kazi nzuri. Kila yoyote atawapinga atakuwa amepinga Kristo. Kila yoyote atasimama kinyume mapenzi ya Mungu aliyewatuma, Yesu ye mwenyewe atajiokipe nao. Wakati wowote shetani anapoinuka juu yenu, mjue ya kwamba Yesu yuko pale, ni simba wa Yuda, atawatetea. Kwa jina la Yesu naomba machache haya, amen. Tunaenda kuombea mapasta.
We are a choir leader.
Amen.
Amen.
Tunaalika kwa kiongozi wa kwaya, tafadhali, nilikuwa nimekusahau.
We have a choir leader. Sorry.
Na siwezi kukusahau.
And I can't forget you.
Mimi naweza kukusahau lakini Mungu hawezi kukusahau.
I can forget you, but God cannot forget you.
Amen.
Amen.
Piga basi magoti.
You can kneel down.
Sio iko don.
The singing is not a meaning, but it's just a gift.
Lakini kwa sababu anasimamia kikundi ndani ya kanisa,
It's because she takes over a team.
anahitaji naye apakawe mafuta.
She also needs anointing.
Baba, asante kwa dada huyu. Alipofika hapa kanisani, Bwana alikuwa msaada kwa kwaya yetu ya Maranatha. Mungu umujaze, Mungu ufungue kinywa chake, akiimba sifa zikurudilie mbinguni Baba. Nyimbo zake zipakwe mafuta tena zaidi. Tangu sahihi Mungu, mafuta ya ajabu shuke juu ya kichwa chake, mkono wako ushuke juu ya kichwa chake, uimbaji wake upande juu, umshindanie na mavita zote za shetani juu ya uimbaji wake, umshindanie na orge, kwa sababu ninaposoma Biblia na tafakari Biblia nakuta ya kwamba le grand musicien ni Lucifer, na ile orge anailetaka ndani ya waimbaji na kuwaelwanyia na mapenzi ya Mungu. Mungu, ninamwombea ile orge ya diable itoke, isikwe juu yake, kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako mfunike, Roho Mtakatifu umuongoze kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Tunaenda kuombea wapasta,
We are going to pray for pastors.
tunaenda ombea Frere Aksanti,
We are going to pray for Aksanti.
karibu.
Welcome.
Tunaenda kuombea brother nani, Mama Asunta.
We are going to pray for Mama Assunta.
Tunaenda kuombea brother Joshua.
We are going to pray for Brother Joshua.
Aba balikuwa vraiment depuis tumeanza ministere hii
These guys have been with us really since we started this ministry.
tulianza nao, na kweli ninaweza kuwashuhudia.
We started with them. I can really testify about them.
Sina mengi ya kusema.
I don't have much to talk about it.
Naomba mpige magoti,
I just want you to kneel down.
na ninahitaji wachungaji
And I'll just call upon the servants of God, the pastors.
wakuje tuzunguruke.
You come forward, the pastors, please come forward here.
Karibu wachungaji.
Welcome, pastors.
Wachungaji wote wako hapa,
All pastors who are around here,
na wasitu tuzunguruke, tuwazunguruke,
I will request you to come, go around them.
tuwazunguruke.
Let's surround them.
Mnajua kanisa letu
You know our church.
inajaa, yani mkiangalia mzuri kwa generation ya mpya ya kazi ya Mungu.
If you can have a focus on this, you'll find that there's a new generation in the work of God.
Ningewasiwa wazee wetu ni kuinue tu mikono juu tuombee.
I
Mimi ninaenda kuwapaka mafuta.
just request our pastors to raise their hands upon them, and I will just anoint them.
Kuja nishikie mikono. Achana na hiyo, nishikie mikono. Na si wachungaji kuinua mikono.
Request the servant of God to lift their hand.
Rabashanda rabashikorobo ya bashanderebe ria bashakaraba ya mashanderebe ya bashikorobobo raya bashakaraba ya barabashindorobo ria bashinderebe ya bashakaraba. Utatembea dunia mzima. Ria bashindoro, mafuta ya Bwana juu yako, yote atakaye kupinga, wote ambaye watakuwa adui zako, Mungu atawaangusha chini ya miguu yako.
Katika jina la Yesu, mafuta ya Bwana juu yako, utatembea milima na mabonde, utahubiri neno, utachunga kondoo, utasimama kama mchungaji mzuri. Katika jina la Yesu, na kuombea roho ya utulivu, unyenyekevu, na kuombea upako wa ajabu, mafuta ya ajabu kutoka mbinguni. Mahali nimetembea utapatembea. Neema ya Yesu Kristo itakuwa juu yako. Utaombea wagonjwa watapona. Utafanya kazi yote ya huduma jinsi uwezekanavyo, na Roho Mtakatifu atakuwa juu yako. Na kuombea vile roho ya ufunuo aendelee kukufunulia mambo mengi kwa ajili ya ufalme wake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante mfalme wa amani. Unapofanya kazi ya Mungu usiogope, kwa sababu Bwana atakuwa msaada kwako usiku na mchana. Katika jina la Yesu Kristo. Uko Mungu wa ajabu, uko Mungu wa mamlaka. Utasimama usiku na mchana, nyumba yako itabarikiwa, uendapo utokapo ubarikiwe, huduma yako ibarikiwe, uendapo ubarikiwe. Yote yote mtu, kila yoyote atakaye kubariki atabarikiwa. Kila yoyote atakaye kubariki atapata ushindi katika jina la Yesu. Na kuombea zaidi uhubiri neno ya kupeleka watu ndani ya ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu. Usiogope kuhubiri dhambi kwa jina la Yesu. Asante Mungu. Kanisa letu Bwana linakubali kuombea mwanamke kuwa mchungaji. Mungu, tunampaka mafuta mama huyu. Bwana, tunajua ya kwamba uko Mungu ambaye unaweza yote. Baba, ninajua ba evangeliste ba kwanza ndani ya Biblia ni banamuke ambao walipana ujumbe ya kwamba Yesu amefufuka. Kwa hiyo Mungu, acha huyu akuwe femme messager. Kinywa chake Bwana iwe kinywa cha kunena maneno ya uzima. Masikio yake yasikie maneno mazuri. Anaposikia sivunjike moyo. Kwa jina la Yesu, Bwana umujaze na mafuta ya ajabu ya uchungaji kwa jina la Yesu Kristo. Aendapo atokapo, Bwana barikiwe. Pendo lako Bwana lisimame naye. Neema ya ajabu ikuwe juu ya huduma yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa fidelite na loyauté juu ya maisha yake kwa jina la Yesu. Amen. Fidelite na loyauté juu ya ndugu huyu. Tunashukuru sana Mungu kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unafanya kila kitu kwa wakati yake. Bwana, tunaomba usimame na utende kazi, usimame na umujaze na mafuta ya ajabu, usimame na umutumie kama chombo chako ndani ya mji huyu. Bwana awe kichwa, asiwe mkia. Bwana umfungue macho ya kiroho. Bwana, neno anapohubiri neno lipate nafasi katika watu na liokoe watu, watu watoke katika giza. Ubarikiwe mpendwa, uendapo tokapo, Bwana atembee na wewe. Maadui wote watakao simama juu yako, Yesu atajioccupe nao. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Tunaombea Pastor Kivi aombe maombi ya mwisho ya just kuwaombea na wapasteri wengine kuomba.
We request Pastor Kivi to pray for the last prayer for them.
Dear Heavenly Father, we are very grateful to see the work which is going on in this place. Father, all those ministers has been anointed and dedicated for the great commissions. God, we are praying your anointing to be upon them. We are praying your favor to be upon them. We are praying, God, to bring a revival in this city of Winnipeg. We are praying, God, for them do not look back. Many people know them in different way, in different names, but from now on, Things has changed. They have received a newness. They have received a new anointing. They have received a new missions which may lead them by standing in front of millions of people. Let them stand strong. Let them stand faithful. Let them do exactly they was anointed for, they was dedicated for, they was called for. We just agree as the man of God of this city of Winnipeg, together with all pastors, we just say amen. Because this is a time to bring the word of God forward and a revival. In the mighty name of Jesus Christ, I pray. Amen.
Amen.
Ninasi wachungaji wakae tafadhali,
I just request the servant of God to sit down.
na wale wote walioombewa wakuje tena wasimame hapa,
And all those who have been ordained and still come forward.
mkuje huku mbele.
You come here in front.
Tusamehe sana kwa wakati. Amen. Ninataka niwapresente Pastor Isaac Lufungulo.
I just want to present you Pastor Isaac Lufungulo.
Si mtukamata hata foto bwana Uende salimia wachungaji. Basi wachungaji kule wasalimie na ndio
Hallelujah.
Amen. Mimi na wa presente Pastor Asunta.
I just want to present you Pastor Asunta.
Okay. Usalimie wachungaji na wengine mkamate mafoto.
You can just greet pastors and others.
Mimi na wa presente Pastor Joshua Mina wapresente na usalimiane.
Go and greet people.
Mina wapresente